Online TV inakuletea Ufunuo, Unabii, Maarifa ya Mungu na Nabii wa Ishara Tanzania. Karibu.
Naam, shalom kanisa la Mungu Tanzania. Hii ni ile ya Pascal Cassian alipokuwa anatoa taarifa zake za kuugua. Kwa kawaida ni watahadharishe tu Wakristo ambao mara nyingi tumeamua kuwa kama makondoo kuliko kuwa kama nyoka. Yesu alituasa sana kwamba tusiwe tu makondoo bali tuwe kama nyoka. Anasema na watuma mwe kama na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, lakini jitahidini kuwa na hekima kama nyoka. Sasa bahati mbaya Wakristo wengi wanakuwa kondoo tu wakati wote. Hii ni tatizo. Yaani ni kwamba si kila kitu ambacho mtu anayejiita mtumishi wa Mungu anachokisema kinaweza kawa kweli. Ni mara nyingi ni vema ujitahidi kupata hata kama kaushahidi ka kile anachokisema. Akisema anajenga, basi akuonyeshe pale anapojenga. Akisema anaumwa, aonyeshe anapoumwa. Ushahidi unakuwa wa kutosha na watu wa karibu na nini. Yaani kuna vitu vingi vinatosha kuthibitisha mtu huyu mtu anaumwa. Kwa ujumla sisi wengine tuliojaliwa neema ya kuwa kama nyoka, actually nilimhurumia, lakini nilizuiliwa kabisa, na sio kwamba si mtoaji. Nimeshawahi kugharamia zaidi ya 600,000 kwa mgonjwa ambaye tena wala sio Mkristo. Sasa ili ujue kwamba sio kwamba nasema tu, ni mtoaji kweli, na ni kanuni yangu hata kwenye kanisa langu, kila mwezi tuna programu hizo za kufanya utoaji, tuna ratiba kabisa ipo pale. Kwa hiyo huwa sitoi toi tu, bali nahakikisha ninapotoa ni kweli pana tatizo. Pana tatizo. Okay, sasa hii suala la Pascal Cassian, mimi lilipokuja moja kwa moja nilijua kuna tatizo lipo. Kwa nini? Haiwezekani mhubiri awe hana mchungaji, mhubiri hana rafiki, mhubiri hana mtumishi yoyote anayejulikana, mhubiri ambaye kwa mfano kama mimi hapa, alafu niwe sijulikani na mtu yeyote kweli? Yaani mimi ambaye nawasiliana na maaskofu, mimi ambaye nawasiliana na manabii, mimi nawasiliana na wachungaji, mimi nawasiliana na viongozi, afu niwe sina mtu hata mmoja ambaye ananijua. Eti nikurupuke tu niseme wananiwinda, wanataka kuniua. Jamani, serikali msiisukumie kila takataka jamani. Msisukumie kila takataka serikali. Wanataka kuwaua nani? Kila mtoto anataka kukua, wewe umefanya nini? Mbarikiwa si huyo hapo. Kapitia yake ya kupitia, wamemtikisa walivyomtikisa, naye amejua mahali pake pa kurekebisha, amerekebisha, maisha yanaenda. Yaani serikali sio watu wa kuua tu kila mtu tu kukamata kuua. Sasa aliamua kutumia triki hiyo ya kuwa anatafutwa auawe huku akiwa anaumwa. Sasa mimi nilijaribu kutaka kuongea kwenye hili, lakini nikasema kwa sababu jambo lenyewe nalifahamu kabisa kwamba kilichofanyika hapa. Mbarikiwa yeye anasema sina uhakika. Mimi nasema hivi, hapa pana uhuni umefanyika. Hapa uhuni upo. Na ndio maana nimefurahi sana hapa Mbarikiwa kumuomba rafiki yake huyu, kumuomba huyu rafiki yake mwinjilisti mwenzake atoe aweke wazi. Hapo ndio utakapogundua kwamba, na nimefurahi kauli ya Mbarikiwa kwamba usimwamini mtu yoyote. Maanake hata yeye mwenyewe Mbarikiwa sio kumwamini moja kwa moja. Hata mimi sio kumwamini moja kwa moja. Yaani ina maana siku zote muwe mnajaribu kupima mambo tunayoyasema kama yana ukweli ndani, kwa sababu, na wala msitujaji tu kabla mjatupima, kwa sababu mkiendelea kuamini kila kitu mtaendelea kufanyiwa vitu vya ajabu kama hivi.
Pita njia hii. Kuna maswali anajiuliza. Ni kama amegusa maisha ya wengi, kuwa kama alichokifanya hiki ilikuwa ni njia ya kupata hizo fedha, na hivi angeomba tu msaada kwamba naomba msaada nijenge nyumba kwa wadau wake, kweli wasingetoa pesa ya kutosha
Ushauri wa hekima kabisa huo, na ni ushauri usiopingika kwa namna yoyote, na ndivyo ilivyopaswa afanye. Na kupongeza kwa ajili ya ushauri kama huu.
mpaka akapita njia hii? Kuna maswali najiuliza kwamba kama haya ni kweli, kama haya ni kweli ameamua kuwapiga watu. Na maswali nitajiuliza hapo mbele kwamba ni kibaka mzoefu kama ni kweli. Ukumbuke nimekutahadharisha usianze nampiga vita, kumbe na wewe Mbarikiwa. Mimi sina rafiki wa kudumu. Wangu ni jambo jema, uadui wangu ni jambo baya. Ndio maana nimekwambia upendo haufurahii udhalimu, ila unafurahi pamoja na kweli. Jambo saba, 7 days ago. Kwa tangu hapo ndo zilianza kutoka taarifa. Sasa hali ya matumaini, sasa naruhusiwa, sasa nawaombea msamaha wote mlio, nasema sio kwamba wewe ndio umegundua kuna watu wanakuchunguza.
Yaani ni kweli kabisa, inatia shaka kwa mtu yoyote. Ulikuwa sahihi kabisa kuona mashaka katika hilo, na yani uko sawa kabisa kuona shaka. Sisi wengine tuliona mashaka mapema sana.
Ikumbukwe NB, zingatia, sina maana taarifa hizo zilizotolewa mapema ni za kweli. Moja, kama ni kweli, atoe hadharani vielelezo vya hospitali alizopita na gharama alizokuwa akigharimiwa ama akilipia huko tangu alipoanza kutoa taarifa za ugonjwa huu wa awamu hii ambao ni takriban kama miezi miwili hivi. Atoe vielelezo kama hana arudi, taarifa zake zipo hospitalini, kwa sababu palikuwa na baadhi ya klipu anasema hospitali kubwa zote zimeushindwa ugonjwa wangu,
Ya katika hili hapa haswa, hili ndio ninakupongeza sana, kwa sababu kiukweli kama hatatoa taarifa Pascal Cassian sio wa kumwamini tena.
na wengine waliokuwa ni
Yaani Watanzania niwaambie wazi kabisa, kwa mtu Mkristo ambaye ana moyo wa kweli asipoto, kwa sababu alikuwa wanasema anaogopa kupokea simu kwa sababu ya hatari. Sasa mbona alikuwa anajiposti? Kwa hiyo safari hii atapaswa atume vielelezo. Mimi ni vielelezo ninavyotamani avitoe hapa ambavyo mtumishi Mbarikiwa hapa amezungumza hapa. Nadhani cha msingi atoe vielelezo vyote vya matibabu. Sio tu hivyo, na waandishi wa habari wafuatilie, aelekeze hospitali alipokuwepo, wafuatilie taarifa za matibabu yake, wafuatilie taarifa za uwepo wake kwenye hospitali, sababu jambo likishatiliwa mashaka kama hili, ili Pascal Cassian ajisafishe, atalazimika kuyafunua yote aliyokuwa anayafanya gizani pale kwenye siri. Asipofunua atakuwa kama jinsi anavyosema Mbarikiwa, basi tutatia shaka kwamba utakuwa ni kibaka mzoefu na itabaki hivyo, hakuna mtu atakuamini tena. Kwa hiyo Pascal Cassian, hata mimi nakomelea msumari hapo hapo kwamba hili ni kweli, hili ni kweli, halijakaa sawa mpaka utakapotoa vielelezo.
Kwa wanaosema utubu, nataka nikuongoze namna ya kutubu. Tubu hivi: uza nyumba zote ulizojenga kwa njia hiyo na kurudisha fedha hizo kwa waliotoa.
Tuje kwanza kwenye ushauri huo aliyompa. Sio kweli kwamba toba ni kwamba anatakiwa uze hizo nyumba. Hakuna mahala katika ukombozi wa Yesu Kristo ambapo kutubu ni kufanya tendo jema ndio unakuwa unatubu. Iko hivi, shida aliyokuwa nayo Mbarikiwa nayo ni kwamba anatumia torati katika kuongoza imani ya Kikristo. Yaani hilo ndio tatizo alilonalo Mbarikiwa, kwamba ana misimamo mikali, badala ya mikali ya neema anakuwa na mikali ya torati.
Kwa hiyo iko hivi, sio kweli kwamba Mkristo anapokosea anatakiwa akafanye tendo kinyume na lile alilolifanya ndio asamehewe. Kwa mfano, Mkristo ameshatubu, ameshaokoka, alafu akaenda akafanya labda ufisadi, labda ni trafiki, akala hela, alafu hajui amekula hela mara ngapi, baadaye anakuja anaambiwa kwamba hicho ulichofanya ni dhambi. Anachotakiwa ni kukwiti, ni kusema naacha, sitarudia tena. Lakini kusema kwamba unachukua vitu vingine eti urudishe, sio kweli. Kwanza hiyo injili sio ya Yesu. Sikiliza hapa anatumia mstari gani?
Katika Luka 19 mstari wa 8, Biblia inasema Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara 4. Hapa nitataka ufahamu kwamba always shortcut is
Kwanza muelewe kwamba andiko alilolitumia sio andiko la maagizo kwa Wakristo. Hilo andiko hilo sio andiko la agizo kwa Wakristo. Asichokielewa hapa Mbarikiwa, na ni kwa sababu ni mtumishi nimsaidie, ni kuwa Zakayo alikuwa ana asili ya Wayahudi, ana asili ya dini ya Wayahudi chini ya Musa, chini ya Torati. Chini ya Torati ilikuwa unapokosa toba yako sio kukwiti dhambi, bali ni kurudisha ulichotenda na kulipa, ikiwa ni pamoja upigwe mawe, labda ukatwe mkono ukiiba ili mkono ulioiba ukuondolewe. Sasa hiyo injili, hizo sheria sio za gospel, sio za injili. Hilo ndio tatizo ambalo alikuwa nalo mtumishi wa Mungu Kakobe. Watu wanaona kama ni misimamo sawa sahihi. Ile sio misimamo sahihi. Ile ni misimamo ya kitorati. Na maandiko yamesema amelaaniwa atakaye kuhesabiwa haki kwa njia ya matendo ya sheria. Ipo katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3. Soma vizuri sana kuanzia mstari wa kwanza, soma sura ya 3 ile. Soma vizuri mpaka chini huku kwenye mstari wa 15 huku utaona. Kwa hiyo toba ya Cassian, pamoja kwamba ni kweli ni utapeli pengine kafanya, toba yake ni kuapa kwamba hataki kurudia hilo tena, lakini sio kurudisha eti nyumba arudishe na alishawahi kujenga na pesa zingine na hivi, sio kurudisha, na wala haitasaidia kwamba akirudisha ndio atakuwa mtakatifu. Kama moyo wake anakusudia kufanya hivyo tena. Yesu anatazama toba kutoka moyoni. Kwa hiyo kwa hapa nimempongeza ndio bwana Mbarikiwa, lakini ukweli unabaki hivi na hakuna mtu anaweza kupinga. Hakuna Mkristo ambaye anatubu kwa kurudisha matendo mabaya aliyofanya arudishie. Sasa ulimpiga mtu, kwa hiyo unaenda kumfanyeje sasa? Kama ulimuumiza unaenda kufanyaje? Kumtibu? Unawatafuta wote ulio ndio unatubu sasa. Unawatafuta wote ambao umewaingiza kwenye hasara uwalipe wote. Hiyo sio Ukristo. Hiyo ni torati. Hiyo ni torati. Hapo ndio mahali ambapo sasa tunaposema kwamba kweli usiamini kila mtu. Kuna shida ziko nyingi sana. Kwa kila mtu ana shida yake. Hapa sio hivyo. Toba ni kuacha, kukoma kufanya utapeli kama huo ikiwa amehusika katika wizi.
a long cut. Inawezekana hiki sio Kiingereza kabisa.
Ila ni
Mali zote ulizopata kwa njia ya dhuluma zinakuwa hazina thamani tena, unaanza kutafuta zirudi kwa wahusika.
nasikia sio kweli. Huu ni uongo. Huu sasa ni uongo mkubwa wa Injili ambayo yani sijajua Injili ya Mbarikiwa anaitoa wapi. Na mtu yeyote kama ambaye anajua Injili, kusema ule ukweli, naomba unithibitishie wapi wanafunzi wa Yesu walirudisha mali walizowadhulumu mwanzo watu. Zakayo hakuwa mwanafunzi wa Yesu. Alisema neno lile kwa kuwa Zakayo alikuwa ni mwanafunzi wa Torati, na Torati ndio ilikuwa inaagiza vile, kwa alijibu kitorati. Lile sio fundisho la Wakristo. Sio kwamba Wakristo wameambiwa wajifunze kwa Zakayo. Never. Hakuna kitu kama hicho. Biblia sio jalala kwamba unaokota kila kitu, unajifunza kila kitu. Kwenye Biblia kuna mambo mpaka ya ovyo mle ndani. Kwa hiyo msipende, kama hamna elimu ya kutosha ya kufundisha watu kitu, jitahidini sana kupita kwenye maeneo mbalimbali kujifunza injili ya kweli ilivyo. Kama mmefanya kosa, msiwe na hasira ya kumlalua Pascal Cassian kwa ajili ya utapeli aliyoufanya, bali jifunzeni msirudie tena kutapeliwa.
Kwa hiyo hongera kwa ajili ya hilo, lakini kwenye hili sio kweli, unadanganya Wakristo. Kwa nini nasema kuna Wakristo wako kwenye hatari kubwa sana wanaoshika fundisho kama hili la mtumishi Mbarikiwa alilosema la kupenda kusahihisha makosa badala ya kwa imani, bali mpaka utende tendo fulani ndio uonekane umetubia hilo kosa. Huu ni upotovu mkubwa. Wagalatia hii sura ya ngapi? Sura ya 5 nadhani. Hii hapa. Sura ya 5 Wagalatia mstari wa 4. Mmetengwa na Kristo ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria, mmeanguka kutoka katika neema, mmeanguka kutoka katika hali ya neema. Mungu anaonya watu wasipende kuweka sheria kuwa ndio kigezo cha kukamilisha kuwa wewe sasa umekubaliwa na Mungu. Pasco atakubaliwa na Mungu akijutia kosa lake kama kweli amekosa, na kwamba hatorudia tena, atakuwa amesamehewa, sio kwa kuuza tena hizo nyumba au nini. Kuna maswala mawili, kuna utakatifu na ukamilifu. Yesu alitupatia utakatifu kwa sababu gharama ya utakatifu hakuna mtu anaweza kuigharamia. Ilipatikana kwa kifo cha Yesu. Hakuna mtu anaweza kufanya chochote ili awe mtakatifu, hayupo. Ila ukamilifu ambao pia ni mgumu, na nitawapeni maandiko hapa, ambao ni mgumu, ni mgumu. Hata wanafunzi walisema itakuwa nani ataweza hii? Kwa hiyo utakatifu ni bure, ni mtu anahesabiwa kwa kukiri kuwa mwenye dhambi na anamtaka Yesu. Kwa kuwa Yesu alikufa kwa ajili ya kuondoa dhambi moja tu, ya ile dhambi ya mauti iliyotutenga na Mungu tangu Adamu. Hiyo ndio aliyoifia Yesu. Sisi tuna kazi moja tu ya kupambana na dhambi isiyo ya mauti, yani yale makosa tunayokosea kila siku. Tunatakiwa tunapokosea tusaishe, tuombane msamaha. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yakobo kwamba ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi mpate kusamehewa. Kwa nini? Na wakati walikuwa wanaambiwa kanisa, ni kwa sababu walikuwa wanakosea. Wanakosea. Kwa msimtishe Pasco kiasi ambacho aone wokovu yani ni mgumu. Hiyo ni torati. Msimfundishe Pasco torati. Mwambieni atubu. Kama kuna maumivu kwa sababu kuna mchango labda mlitoa ukawaumiza, hebu nyinyi ndio mjifunze kuwa makini na watu. Msipende kuamini watu hovyo. Sipende kuamini watu hovyo. Kwa hiyo kumpeleka Pasco kwenye torati ni kumuonea. Nako ni kumuonea. Hata kama ametapeli. Anapaswa atubu kwa imani na asirudie tena. Alafu Mungu ndio atajua sasa kama ametubu ama hajatubu. Sisi hatuna kazi ya kuhukumu watu. Tuna kazi ya kuwasaisha tu watu wafuate neno linasemaje basi. Lakini neno la Zakayo sio neno la Wakristo, ni neno lake yeye. Na yupo mwingine nitamtoa hapa ambaye na yeye alikuwa alielekezwa kitorati hivyo hivyo, kwa sababu alikuwa ni mtu wa torati, na Zakayo alikuwa ni mtu wa torati. Yeye alijieleza mwenyewe kitorati kwamba anataka afanye torati mbele ya Yesu. Na kwa sababu Yesu anapendezwa na mtu ambaye anataka kuwa mkamilifu, aliona ni sawa kama anaweza kuwa mkamilifu ajitahidi. Twende kwenye andiko lingine. Kumbuka hiki anachokisema mtumishi Mbarikiwa, hiki kiliwapata Wagalatia. Walipomwamini Kristo wa Galatia, walilazimishwa kwa mila za Kiyahudi kwamba tohara isiwe ya hiari bali iwe ya lazima. Paulo ndo akawaita mmelogwa na nani nyinyi wa Galatia? Kwa sababu wamechanganya torati na Injili. Anasema maana katika Kristo Yesu kutahiriwa hakufai neno wala kutokutahiriwa, bali imani itendayo kazi katika upendo. Hapa inamaanisha wewe umeokoka, wewe umegundua umekosa, unachotakiwa ni kukoma lile kosa lako, sio kuanza kutafuta wote uliowakosea. Sasa haya, umeenda umefanya dhambi ya uzinzi, umezini, ukaenda ukawaondoa usichana wa dada 10, utaweza kuwaoa wote? Tusidanganyane hapa. Kwa sababu kwa mujibu wa Torati, mtu ukilala na msichana ukamtoa usichana wake, Torati na kulazimisha yule lazima umuoe. Mafundisho ya Kakobe ndiyo yalikuwa staili mbaya sana, mafundisho namna hii. Haya sio Ukristo. Haya mafundisho hivi sio Ukristo, ni upotofu. Kwa sababu wewe umeokoka sasa, umewaharibu wasichana watano.
Unaenda kuwaoa wote watano. Huu ni ujinga kabisa wa kimaandiko. Ndio maana Biblia inasema kabisa kwamba tujihadhari na maandiko. Tujihadhari sana. Maandiko huua bali roho huuisha. Tuwe tunayatafakari maandiko kwa roho. Tena akaonya, tujihadhari sana, fundisho dogo tu la upotofu linaweza likaharibu mwili wa Kristo wote. Chachu kidogo huchachua donge zima. Hapa alikuwa anaendelea kufundisha maonyo kwenye mafundisho potofu ya Wagalatia. Tena Wakolosai 2:20, basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, yani torati hiyo, kwa nini kujitia chini ya amri? Kwa nini kujitia chini ya masheria na matorati kama wenye kuishi duniani? Watu wa kiroho wanahesabiwa haki kwanza kwa imani kabla ya kutenda. Kwa hiyo kwanza akijutia kwamba nimetapeli watu, sikupenda kuwa hivi, tayari amepokea haki yake ya kuwa amerudi kwenye mstari. Si mpaka afanye jambo fulani ndio aonekane. Hayo mambo mengine yote atakayo afanye kwa faida ya Mungu, kwamba maadamu wale watu walitoa kwa moyo, yeye naye akatoe kuwasaidia wengine kwa moyo. Vile vile alivyopewa akatoe kusaidia wengine kwa moyo, sio kuuza eti urudishe. Mambo ya compensate, sio kurudisha, hayapo kwenye masuala ya kiimani. Hayo hayapo. Kitabu cha Yakobo sura ile ya 5 mstari wa 16, anaagizwa Pascal Cassian, ungama dhambi zako. Anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kwanza amezungumzia kuungama, alafu kuomba. Kwa hiyo anachopaswa Pascal Cassian ni kuwaomba msamaha wa Tanzania aliyowatapeli, ikiwa kama kweli ametapeli. Asipofanya hivyo, dhambi yake inakaa mpaka siku ya hukumu. Yaani issue ni kuomba msamaha, kwamba naomba mnisamee, kwamba nilikuwa nimedanganyika, sikuwa na njia nyingine ila ni hiyo. Lakini sio swala la kuchukua na mali zake na kwenda kuziuza alafu aanze kutafuta aliyetuma 2000, aliyetuma 5000, aliyetuma 50,000, aliyetuma 100,000 eti awarudishie. Sio rahisi vitu kama hivyo. Alafu mtu akitoa ametoa, iwe mtu huyo aliyechukua ametumia vipi, aliyetoa ametoa, na baraka za aliyetoa huwa zinaingia kutoka kwenye kuwaza tu kutoa. Kwa hiyo kama aliyempa ameiba atajua yeye, lakini aliyetoa anapokea thawabu. Sasa awarudishie ili iweje? Kwenye kurudisha hii sio kweli. Kwa hiyo hiyo sio kweli, ila tu nikupongeze Mbarikiwa kwa ajili ya hilo la kumuonya kwamba kwa kweli atakuwa amefanya jambo la hovyo sana. Hiyo ni kweli kabisa, lakini fundisho la maungamo ama toba haliko hivyo. Torati ipo kwa ajili ya mwili na Yesu Kristo anatupokea sisi kiroho. Yaani mtu anapotubu na kuungama kutoka moyoni kwa kuamini na kukiri. Njia ni mbili tu, sio kwa kutenda tendo. Kwa kuwa mtu akiamini moyoni mwake atahesabiwa haki, na akikiri kinywani mwake anaokoka. Kwa hiyo ni njia mbili tu. Mtu akikiri ana dhambi na anataka Yesu, anaomba kusamehewa, anapewa haki yake. Njia zingine zote nyingine tofauti na hizo ni udanganyifu na kuwavalisha watu mafundisho ya zamani ya ulimwengu huu na kongwa, ambalo wengi wao mpaka wanakufa watakufa wakiwa na dhambi. Kwa sababu kila siku mtakuta mnawahubiria, umefanya nini? Una dhambi. Unafanya nini? Una dhambi. Unafanya una dhambi. Kwa hiyo inakuwa ni kanisa la dhambi, sio kanisa la neema, sio kanisa la utakaso, sio kanisa la imani kuwa wamesamehewa. Ni kanisa la hofu ya dhambi, kanisa la hofu ya dhambi. Tuache mahubiri ya kuwatisha watu na kuwaweka chini ya hofu ya dhambi. Mungu awabariki sana.